Tesseract has awakened. It is on a little world, a human world. They would wield its power. But our ally knows its workings as they never will. He is ready to lead. And our force, our Chitauri.
Njenje, mimi hapa nimekuja kwa ajili ya swala moja tu. Unajua kuna kitu mimi sijakielewa katika mazungumzo yale. Ile pesa ulioisema kule ulikuwa unamaanisha wengine wasielewe kuna cha juu ambacho baadaye mimi na wewe tutagawana ama vipi?
Bacho, tumeshaanza kutokuaminiana sasa hivi, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Makubaliano ambayo mimi nimekubaliana na wale mabosi ndo kile ambacho mimi nimekuja kuambia. Hakuna nilichoongeza wala nilichopunguza. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Tunapaswa tufanye kazi kwa maslahi ya sisi sote.
We kazi ngumu kama ile unawezaje kukubaliana kwa pesa ndogo kiasi hicho?
Bacho, nimeshaelewa shida yako. Cha msingi tufanye kitu kimoja. Mguu wako na mguu wangu. Twende kwa wale mabosi. Tukakubaliane upya. Inawezekana mimi nikawa nimefanya makosa.
Sawa sawa, hilo jambo uliloongea ndio.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini? Mimi sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Na ukithubutu kukaidi amri yangu utajuta.
Kwani baba kuna tatizo gani?
Ipo siku mwanangu utakuja kujua. Huyu mtu ni sumu sana kwenye familia yetu. Ndio maana sitaki kumuona hapa.
Mimi mambo
Nyamaza! Tena sitaki hata kukuona. Ondoka!
unajua Muniru, jana kuna kitu kimenitokea mpaka sasa nashindwa kuamini. Ina maana mzee Zungu hakunifukuza mimi nyumbani kwake kama anijui?
Unavyoongea sikuelewa unamaanisha nini na kwa nini akufukuza nyumbani kwake.
Sijui, kanikuta nimekaa nazungumza vizuri tu na Njenje. Akaanza tu, oh, sikutaki nyumbani kwangu, sijui nini, wewe ni sumu. Imeniuma ujue.
Hapana Bacho, kwa jinsi ambavyo ninavyomfahamu mimi yule mzee Zungwa, hawezi kukufukuza bila sababu za msingi. Na kwa nini akufukuza kwa nyumbani kwake? Kwani wewe hakufahamu?
Kwa maana hiyo unataka kumaanisha haya maneno mimi nimejizushia?
Inawezekana. Mzee yule mimi namjua vizuri sana Bacho. Katika wazee wenye hekima, ule mzee ana hekima. Katika wazee wenye busara, ule mzee ana busara sana. Sawa. Kwa nini tayari tu Bacho sikutaka nyumbani kwangu? Kweli jamani? Hapana. Kuna kitu ambacho takuwa umemfanya yule mzee.
Na mimi nashangaa. Kwa sababu hapa kwetu Inonelwa mimi mzee Zungu anamchukulia kama baba yangu mzazi.
Hapo. Naomba mimi nikushauri kitu kimoja. Cha msingi tafuta wazee wenye rika lake ule mzee, sawa? Alafu waambie kimetokea 1 2 3. Alafu wale wazee ndio mfuate mzee Zungwa.
Sawa? Kwa hicho unachokisema mimi mzee mwenyewe huyo.
Baba. Shikamoo baba.
Ninyi wote ndio wale wale.
Baba, mbona hili tatizo zito sana hili? Halafu isitoshe mimi na wewe tunakaa nyumba moja. Kwani hujaniambia mapema?
Sikiliza mwanangu, nilikuwa natafuta siku ili nikuelezee ukubwa wa hili tatizo.
Yaani baba, kidonda kama hiki kweli utafute siku? Mimi nashauri baba, twende hospitali, tuache masiala bana.
Sikiliza mwanangu, hiki sio kidonda cha hospitali. Huu mchezo kanichezea muogo, na ndio maana nilikwambia simtaki mwanao afike hapa, kwa sababu ile ni sumu kwenye hii familia.
Sasa baba, tunafanyaje kuhusiana na hicho kidonda?
Kazi ya hii kidonda ni nyepesi sana, kama kuweka na kuondoa, ila la muhimu sasa ni kuweka ulinzi kwenye nyumba yetu. Vya ndani visitoke nje na vya nje visiingie ndani.
Mimi bado sijakuelewa. Nini tafsiri ya maneno yako?
Maana yangu ni hii, hatutakiwi kuazimisha chombo kwenda nje ya nyumba hii, na hata wewe hutakiwi kuoa nje ya nyumba hii. Hata dada yako hataolewa tena na Muniru, badala yake utamuoa wewe.
Haya sasa mapya. Hivi hili swala litawezekana kweli?
Mkono wako ndio silaha yako.
Baba, hebu achana na hayo. Turudi kwenye mada ya msingi. Hichi kidonda baba, utaishi nacho vipi? Utalala nacho vipi? Utatembea nacho vipi? Hiyo mimi ndio hofu yangu.
Ndio maana nilikwambia mwanangu, hiki si kidonda cha kawaida na wala hakipaswi kwenda hospitali. Lakini mimi nitalala, nitatembea, nitaishi na hakuna mtu yote atakayekijua.
Sawa, lakini mimi ushauri wangu baba, kama kitazidi inatupaswa twende hospitali. Tuache masiala baba.
Acha utoto wewe.
Kaka Njenje? Wewe umechukua jukumu langu.
Gusagusa kidogo hapo. Vipi?
Safi.
Mbona leo umechelewa sana kurudi?
Tulipewa kazi ya ziada.
Ni vizuri sana kujifunza lakini.
Tena nashukuru sana.
Haya.
Vipi Muniru? Kulikoni? Mbona uko hivyo?
Yaani kinachoniuma mimi leo, mimi mzee Zungu ananiswaga mimi kama mbuzi, ananifukuza mimi na kusema nini anijui. Mbaya zaidi kanitimua mbele ya Farhat akiwa amekaa na wala hajasema chochote kile. Kweli jamani, mimi leo hii
Hao ndio binadamu.
Binadamu siku zote hawachelewi kubadilika. Ni binadamu hao hao walivua nguo zao wakazitandika chini ili Masia apite juu yake. Lakini hao hao binadamu walisikika wakipaza sauti zao angani, asurubiwe, asurubiwe. Hao ndio binadamu.
Ina maana hawajui mimi nimefanya nini kwao? Nimefanya mambo mangapi mimi kwao? Nimeuza ng'ombe wangu, nimeuza vitu vingapi vya kwangu mimi kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo mimi leo anasema tena nijui. Yule mzee anijui mimi jamani. Sawa.
Nasadiki kila unachokisema Muniru. Msaada ulioutoa kwenye familia ile ni mkubwa sana. Tuangalie jinsi gani sasa unamaliza hili tatizo. Naomba nikushauri kitu kimoja. Kabla ya kukata tamaa, ni vizuri ungeenda kuonana na mshenga, ukamweleza jambo hili kiundani kabisa. Kwa kuwa yeye ni mtu mzima, naamini hakuna chochote ambacho kitaharibika. Sijui unanielewa?
Hamna. Hii swala mimi ikishindikana basi nitamwachia Mungu tu. Nimepoteza vyangu vingapi mimi? Acha tu. Acha. Leo mimi
Sikiliza Mungu, hebu pambana mpaka mwisho kwanza. Usikate tamaa kirahisi kiasi hicho. Sawa?
ni kweli, lakini bado nahitaji msaada wako wa kutosha sana katika swala hili. Na siwezi kushindwa. Nahitaji msaada wako.
Nimekuelewa vizuri, na pindi utakapohitaji msaada wangu wa mawazo, mimi nipo tayari kukusaidia, kwa sababu inaweza ikawa ni njia mojawapo ya ushindi. Sawa Mzee?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Pole.
Asante.
Zungwa, nafikiri unakumbuka siku ya mwisho nilipokuja kuleta mahari. Maneno gani niliongea?
Hebu nikumbushe bwana, maana siku zimepita nyingi.
Nimekwambia tunakamilisha taratibu zote mapema ili usituone hatuna nia ya kuoa. Ukweli ni kwamba tulikuwa tunangojea amalize elimu ya sekondari. Habari za chuo atasoma akiwa kwa mmewe.
Sikiliza bwana, nyinyi sio waoaji, na baada ya kugundua hilo, mimi nimeamua kusitisha hilo jambo.
Ukiwa na maana gani?
Ndoa hakuna.
Hatukatai, kwa kuwa wewe ndio mwenye huyo mtoto, lakini tambua sisi huku tuna amana yetu.
Siwezi kujua katika hichi kipindi kama kamtumia mara ngapi au kaacha nini tumboni. Kwa hiyo fedha mlioileta itabaki kama dhamana kwangu.
Ah, hilo swala litakuwa gumu bwana. Huwezi kuikumbatia sheria kama babako.
Sikiliza bwana, mimi sitaki kujua, ila angalizo, usije ukaingia katika shimo lisilokuwa saizi yako.
Una maana gani kusema hivi?
Hayo yote utajua baada ya kuanza harakati zako.
Baby, kwani leo umenizuia kutoka?
Na haki ya kuzuia. Wewe dakika 2 ukiingia unatoka, unaingia unatoka. Alafu unashinda hapa hapa.
Tatizo lako wewe una wivu sana.
Kaka,
Hatua mbili nyuma. Chenje, hebu nifahamisheni nini kinachoendelea humu ndani?
ni vizuri tukasalimiana kwanza. Kwani wewe umeona nini hapa?
Farhati, nataka kujua nini kinaendelea humu ndani.
Ansi, acha papala bwana. Wewe ndio kwanza umefika humu ndani. Utapoendelea kuishi utajua vitu vingi tu. Sio vizuri hivyo unavyofanya bwana.
Basi tatizo nini?
Niwakumbuka wazazi wangu mjomba.
Mjomba, ukiwakumbuka wazazi wako watilie ubani kuombea dua, sio unamwaga machozi.
Mjomba, Njenje amelala wapi?
Kalala kwa dada yake.
Mjomba, hivi ni utaratibu gani ambao umeanza humu ndani? Utaratibu huu umeanza lini mjomba?
Mjomba, hiyo ni historia ndefu. Kwa hivyo huu ni usiku. Kesho asubuhi kukipambazuka, nitakufahamisha kila kitu kinachoendelea na utafahamu.
Mimi sihitaji kujua hiyo story ndefu mjomba. Ninachohitaji mimi kujua Njenje amelala wapi na kwa nini dada yake mjomba. Unafahamu pia kwamba Farhati ni mchumba wa mtu mjomba.
Huo chumba mimi nimeuvunja, wala haupo tena. Siwezi mimi kuwekewa tenga la nyanya likaniozea.
Maana nataka tenga itoze sisi mjomba.
Njenje ni mtoto wa mjomba, Farhati mtoto wa shangazi. Ni sawa na fedha tu, umebadilisha mfuko, umetoa mfuko huu umeweka mfuko mwingine. Sasa tatizo liko wapi hapo?
Mjomba, yaani nazungumza bila wasiwasi wowote mjomba. Hivi kweli ungethubutu kufanya kitu kama hichi? Kama wazazi wetu wote wawili wangekuwa hai mjomba. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivyo mjomba? Kwa nini lakini?
Mjomba, hata kama mama yako angekuwa hai, juu ya jambo hili wala asingekataa, kwa sababu anajua ni binamu yake, na kwa sababu ya mila na desturi zetu binamu wanaoana. Sasa tatizo liko wapi hapo mjomba? Mimi naomba tulale, kesho asubuhi tutaelewana kila kitu.
Mungu, Tumekosea nini sisi jamani? Kwa nini sisi tu? Kwa nini?
Mjomba usiku, mjomba usiku.
Mama, mama umekwenda wapi? Mama uko wapi? Sisi tutateseka, tutateseka wanao.
Kaka. Kaka Hansi. Vipi kakaangu? Mbona uko hapa peke yako afu isitoshe unalia?
Farahati, unakumbuka usia marehemu mama
Ndiyo nakumbuka.
alisemaje?
Mama alisema kwamba tupendane, tuheshimiane, pia tujaliane. Na kubwa zaidi, atakuwa na furaha duniani pamoja na akhera akiona sisi tunaelewana.
Unadhani kwa maneno yako uliozungumza kama heshima haitakuwepo itakuwa na thamani haya maneno yako Farahati?
Hapana.
Farahati, umenitenda Farahati. Farahati, umenitenda sana. Naumia, naumia Farahati. Kwa nini unasubutu kwenda kutembea na Njenje ila hali unafahamu kabisa ndugu yako? Kwa nini mama? Kwa nini?
Kakaangu. Nani nimekosea sana kakaangu? Nimekubali kosa kaka. Naomba unihukumu kwa hukumu aina yoyote kaka. Niko tayari kuhukumiwa kaka.
Farahati, mimi sina hukumu yoyote, sina mimi, ila nachohitaji kutoka kwako Farahati, nahitaji usitishe mapenzi kati yako wewe na Njenje, na hiyo ndio hukumu yangu mimi kwako Farahati. Hiyo ndio hukumu yako, hukumu yangu mimi kwako Farahati.
Kaka Hansi, nahitaji kurudisha furaha yako kwa kuwa mapenzi ni utashi wa mtu kaka. Nakuahidi kusitisha mahusiano yangu mimi na Njenje.
Wenyewe. Wenyewe. Karibu. Asante.
Hansi, karibu sana.
Ambie. Asante.
Habari za mjini?
Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Karibu ndani.
Hapana Bacho. Mimi si mkali sana. Maana kuna sehemu nyingine bado sijapita kuangalia ndipo na jamaa. Kwa hiyo tukae tuzungumze tu hapa.
Hamna shida. Mjini naona kumekupenda sana kijana.
Kawaida ndugu yangu, unajua?
Ndio. Mimi nilisikia kwamba umekuja, nikawa najipa moyo kwamba utafika hapa nyumbani, lakini mpaka naingia kulala hujatokea.
Ni kweli kaka unavyozungumza. Ni kweli kabisa. Lakini kwa bahati mbaya nyumbani kutokea mtihani kidogo. Ikanibidi nichelewe kufika. Lakini nashukuru.
Pole sana kwa mitihani.
Asante kaka.
Kwa hiyo umefanikiwa kuimaliza au?
Kiasi chake.
Unajua Hansi, hili swala ni kubwa sana. Ili uweze kupambana nalo inahitaji uwe na jeshi la kutosha.
Bacho, unamaanisha nini kusema hivyo?
Labda nikuweke wazi kitu kimoja. Mjomba wako ndio mzizi mkuu wa hili tatizo. Ili mambo kunyoka inahitaji ifanyike kazi ya ziada.
Ina maana alitokea nyumbani sio siri kama anavyojua mimi?
Hii bado ni siri, ila mimi nimefanikiwa kuifahamu kwa undani zaidi. Japokuwa mjomba wako kanipiga marufuku nisifike pale nyumbani, pia kavunja kabisa urafiki wangu na Njenje.
Bacho. Sasa naomba tuitunze siri hii. Maana dhamira yangu bado iko pale pale Bacho. Mdogo wangu au leo na Muniru.
Mimi naomba nikutoe shaka. Siri hii iko katika mikono salama. Na ili kulipa fadhila kwa Muniru ni vizuri zaidi kama atamuoa Farhati. Maana kumbuka, ilimlazimu yeye kuuza ng'ombe wake ili akupe wewe msingi wa kuanzia maisha mjini. Na pia hata masomo ya mdogo wako yalikuwa ni chini yake yeye. Mpaka pale mjomba wako alipovunja mahusiano yake, ndio mdogo wako asomi tena.
Hiyo ndio akili ya mjomba. Maana anataka tuharibikiwe kama alivyoharibikiwa mwanae Njenje. Nahitaji sana msaada wako Bacho.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe kuhakikisha hili swala linakwisha.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Usijali, tuko pamoja. Pole.
Asante kaka.
Yaani kikweli siamini yani. Yaani nilihisi nimepoteza kabisa furaha katika moyo wangu. Sikuamini kama ningeweza kukuona tena. Yaani nilihisi nimepoteza kabisa furaha ya moyo wangu. Nimepoteza waridi katika maisha yangu. Kikweli nilikuwa naishi najikaza tu, lakini nilikuwa naumia.
Hata mimi nilikuwa hivyo mpenzi.
Wewe muongo. Mbona ulikuwa huonyeshi dalili zozote hasa ukiniona mimi?
Ningekuonyesha dalili gani wakati muda wote nilikuwa natembea na Njenje?
Na kweli nalo. Maana kila nikuonapo wewe namuona Njenje. Lakini kilichonuma zaidi na kunikera hasa kukatisha masomo yako. Kweli nilikuwa naumia sana tu, yani nimeumia yani.
Nisikuumize kichwa, kakangu kasharudi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa wakati kakako muda sio mrefu anarudi mjini, unafikiri inakuwaje?
Amesema kupitia hizi siku za likizo ataweka kila kitu sawa.
Acha wewe. Niseme mimi niliapa siwezi nikawa mwanamke mwingine yeyote yule pasipokuwa wewe. Yaani wewe ndio kila kitu.
Wewe niseme sijui niko napo wewe ni kama nimeona kitu gani katika maisha. Yaani nakuwa na furaha na raha na amani yani.
Kweli?
Ah, ni hapa siwezi kuoa mimi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kweli? Kwani unanipenda?
Sana. Njenje, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Baba ameshasema hakuna sumu yoyote kutoka nje na kuingia ndani. Sasa mimi nashangaa tu na mizigo yako si unapeleka wapi?
Umechanganyikiwa?
Inawezekana kweli nikawa nimechanganyikiwa Farhat, lakini wewe ndio unaonichanganya. Umetoka wapi huko? Ina maana umesahau mimi na wewe jinsi gani tulivyo, mpaka unamruhusu Muniri alale katika mapaja yako.
Oh, kumbe ni hilo tu. Naomba nisikilize vizuri Njenje. Tena naomba nisikilize kwa makini. Ninaumia sana mimi moyoni mwangu na ninajutia sana mimi maamuzi ya mimi kuwa na wewe. Njenje ni ndugu yangu, jamii mimi nanichukuliaje?
Ina maana hilo umeligundua leo?
Ndio maana ninasema ninaumia sana mimi moyoni mwangu. Kwanza jiulize kwa kipi hasa kilichonichanganya mimi kwa wewe. Jiangalie jinsi ulivyo, kisha muangalie Muniri. Hamfanani Njenje. Muniri mwanamume anayejitunza. Muniri mwanamume msafi, anajipenda.
Unathubutu kunitukana mimi leo?
Kwani mwenyewe jioni Njenje? Mi devu utafikiri takataka ya sumaku. Sasa nisikize kwa makini. Kuanzia leo ninasitisha mahusiano yangu mimi pamoja na wewe Njenje. Mimi ni dada naye ni kaka.
Farhat.
Nimejaribu kuongea sana kaka bibi harusi. Yaani kila kitu kipo sawa na harusi ipo.
Lakini huyo kijana anaelewa misuguano iliyotokea hapa kati.
Hilo nimejaribu kuzungumza naye. Kasema kila kitu kipo shwari shwarire. Yaani mambo yote yapo sawa.
Sawa, nitakwenda, ila bado nahitaji uhakika zaidi.
Hilo naomba nikutoe hofu mzee Limbalimba. Yaani muda sio mrefu nilikuwa na yule binti hapa. Tumeyajenga kila kitu kipo katika mstari. Hapa anasubiriwa mzee Limba wa Limba, Limba Limba.
Mwamba miamba.
Nakukubali baba.
Basi sawa, mimi kesho nitakwenda kuhakikisha mchakato huu tunauanza.
Eh? Mimi nakukubali mzee Limba Limba.
Mwenyewe.
Yaani napokuwa na wewe hakiharibiki kitu baba. Mzee Limba Limba.
Mwenyewe.
Wacha wewe.
Mimi nadhani Chodo umeshanielewa vizuri. Maelezo yote nilokupa uzingatie baba.
Usijali.
Unapiga unga unga alafu unachonga Timberland. Ila hizi unazipunguza kidogo.
Wewe ngoja nikutoe kitu.
Vipi? Unafanya nini?
Baba, mimi nataka kunyoa hapa.
Nani kawaambia unyoe? Wewe kijana, hebu nenda niachie, nataka kuzungumza naye. Kwa nini unanyoa ndevu?
Mimi nahisi nimebeba mzigo mzito sana ambao hauna hata sababu.
Ipo sababu. Huwezi kuambiwa uache kitu ambacho hakina faida.
Faida iko wapi baba? Wakati Farhat amesema hii midevu ndo sababu ya yeye mimi kuniacha.
Unataka kuniambia Farhat amekusaliti?
Ndiyo, tena amerudiana na Muniru. Yaani baba, mapenzi yao yamerudi moto moto.
Hilo niachie mimi, nitalishughulikia na litakaa sawa.
Hivi baba, kwani midevu na faida gani kwangu na kwako pia? Maana naona unaing'ang'ania ng'ang'ania tu.
Bwana Mtengera! Mtengera!
Rebecca.
Mzee Zungwa. Haya kulikoni?
Mimi nimekuja kwako nina matatizo.
Wewe hayo matatizo yako.
Ngoja sikiliza bwana, usifunge mlango bwana.
Nisifunge vipi kaka, unaonekana kabisa una mapungufu.
Naomba unisikilize.
Hilo nimelielewa. Ila tayari sasa umekuja ukiwa na mapungufu.
Najua.
Nitakusaidiaje?
Na kweli.
Ujue wajibu wako.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Ndio maana nimekuja unisaidie shida ambazo ninazo. Sasa sikiliza, tusiingie ndani. Tukae hapa hapa, panatutosha sana. Tutazungumza na tutaelewana.
We mzee Zungwa wewe. Yaani wewe una tatizo. Umekuja kwangu sasa ndani ndio sehemu ya amani. Unataka tena nje. Una tatizo kweli wewe?
Pamoja na lakini nakwambia hapa patatutosha sana. Nakuomba tukae hapa tuzungumze mara moja. Jana nilikuwa na vita kubwa sana na Mwanabuhogo. Kanijeruhi vibaya sana. Na usiku wa jana nilikuwa nakwenda kwenye misafara yangu. Kwa hiyo nikakatiza katika anga ya Bwana Muhogo. Akatumia nafasi hiyo kunikamata, kuniweka chini na kuninyoa ndevu. Kiukweli ameniathiri sana. Yaani amenipunguza nguvu. Kwa hiyo nikaona nije kwako ndugu yangu nitafute ushauri. Lakini hakuishia hapo tu. Sasa naomba ushauri wako. Mimi mwenyewe nina wazo. Wazo langu kwamba niende kwenye mizimu nikaombe na kupiga magoti wanirudishie ndevu zangu, nguvu zangu zirudi kama zamani.
Mzee Zungwa. Kwanza nianze na muhogo. Ina maana muhogo hajui kuwa wewe ndevu na nywele ndo nguvu yako?
Ameamua kunikomoa.
Sasa mbona kafanya vitu vya makusudi hivi? Lakini mzee Zungwa, hebu nikuulize na wewe. Si unafahamu kuwa kila mtu ana anga yake? Vipi upite anga ya mwenzio kaka?
Hapo mdogo wangu ndipo nilipokosea.
Ila nikushauri kitu. Kwa sasa wewe kurudi kwenye mzimu si njia sahihi. Maana mzimu hauwezi kukurudishia ndevu wala nywele. Ila mimi nafikiria una nafasi ya ziada. Iko hivi. Kwa sasa nataka umsimamie yule kijana wako kuhakikisha anyoi ndevu wala nywele. Hii ndio nguvu ya ziada kwa upande wako iliyobaki. Ukifanikiwa hilo, basi ile nguvu ya kijana wako itakupa msaada mkubwa wewe. Kisha baadaye sasa ndevu zitakapoota za kwako, ndio unarudi kwenye mzimu ili waende wakazibariki. Sasa uwe na nguvu, urudi kama zamani. Sijui ushauri wangu unauonaje Mzungwa?
Yaani nimeuelewa na nimefarijika sana. Yaani sasa nafsi yangu ina amani ya kutosha. Na ninachokuhakikishia hilo nitalisimamia kwa nguvu zangu zote, na hakikisha kijana wangu hanyoi ndevu wala hanyoi nywele.
Mzee Zungwa, mimi nafikiri hapo sasa utakuwa upo kwenye amani. Basi vizuri. Ila cha kukushauri kingine, kuwa naye mbali sana muhogo.
Sasa hapo nimekuelewa. Na mizimu sio kitu cha kuchezea kabisa.
Ndio maana nikakwambia nitalishughulikia na Farhat atarudi mikononi mwako, ila unachopaswa leo hii uhame ukatafute chumba ukaishi sehemu nyingine.
Sawa, mi kikubwa urudishe furaha yangu iliyopotea tu.
Mzazi wangu huyo. Simba mwenyewe umerudi. Simba. Pole sana baba.
Asante sana.
Sawa.
Njema vipi hali?
Safi, shamo.
Ila haikuwa kazi rahisi kama tulivyofikiria. Ilikuwa kazi ngumu mno. Ila nimerudi na chombo, nimerudi na uchawi mweusi.
Wacha we. Kwa hiyo chombo kimo ndani.
Unaweza pua nguruwe wakati domo linaonekana, maana domo la nguruwe na pua inakaa pale pale. Balaa kubwa, hatari. Hiyo ukiingia ndani ukitoka watu kafa. Ukiingia ndani ukitoka, oh mwende wazimu. Ukiingia ndani ukitoka, tumbo hivyo hivyo.
Simba.
Usiseme simba tu, sema simba likalile.
Simba likalile.
Hatari.
Kwa hiyo usitaki kuniambia hapa mtaani hakuna mtu yeyote ambaye atanisumbua mimi.
Sio mchezo.
Kwani hatuwezi kujaribu hata kidogo tu, yani kidogo tu.
Bachu, wewe una haraka sana wewe. Usiwe na haraka, shauku yako iweke. Ujue ule mzigo niliopewa natakiwa baada ya siku 90 ndio uanze kufanya kazi. Lakini pia kuna vitu nadaiwa viwekwe mle ndani. Subiri, usiwe na tatizo.
Yaani hapo hapo unaposema vitu unadaiwa, mimi ndo shauku yangu inashuka hapo.
Wewe tulia, wala usiwe na shauku. Siku 90 sio nyingi, na hivyo vitu nao uwezo wa kuvipata.
Basi sasa hapa tusubiri mapambano. Wewe tulia.
Kinyali kinyalile, oh kinyalile, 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 kinyali kinyalile, oh kinyalile.
Njenje. Wewe Njenje.
Vipi?
Nimefika fika vipi hapa na hapa tuko wapi?
Fariat, hebu acha wasiwasi bwana. Hiki ni chumba changu kipya ambacho mimi nina malengo ya kuishi na wewe humu ndani.
Na mimi nimefika vipi hapa?
Fariat, umekuja mwenyewe umegonga mlango nikakufungulia umeingia ndani. Hebu acha uoga, lala bwana.
Mjomba, jana usiku niliposhtuka kitandani nikaangalia angalia, sikumuona Njenje. Ikanibidi nitoke nje. Lakini kwa bahati mbaya akakuta mlango umefungwa. Nikapata picha kuwa Njenje hakulala humu ndani.
Kwani mjomba, wewe wasiwasi wako upi juu ya Njenje?
Mjomba, mimi sina wasiwasi kabisa na Njenje. Sina wasiwasi kabisa. Ila nilihitaji kuonana na Farhati kwa sababu kuna taarifa nataka nimpatie, lakini kwa bahati mbaya nikakuta mlango umefungwa. Nikajaribu kuita lakini sikupata jibu. Sikuishia hapo mjomba. Nikajaribu kupanda juu ya dari. Lakini baada ya kupanda juu ya dari, hapo ndipo nikagundua kuwa ndani hakuna mtu mjomba.
Kwa hiyo we mashaka yako juu ya hilo nini?
Kwa maana hiyo unataka uniambia unafahamu alipo?
Ndio, wamepanga chumba chao.
Habari za hapa?
Karibu, karibu karibu.
Ni afadhali nimeikuta familia hapa, kwani ujio wangu wote ni juu ya ile mipango yangu ya ndoa kati ya Muniru na Farhati.
Kwani wewe humu nyumbani kwangu unataka nini hasa zaidi ya mke? Maana umenishika sana, utafikiri sehemu zingine hakuna wasichana.
Jibu rahisi mjomba. Tayari kashalipiwa mahari.
Limba limba na kutuma, nenda kamwambie Muniru anipe muda, nahangaika nitafute hivyo visenti vyenu nikurudishieni, maana mmezidi kunifuata fuata. Yaani nakuwa sina raha kwa hivyo visenti vyenu. Basi nipeni muda kidogo tu nikurudishieni visenti vyenu.
Hapa hakuna siku wala vijisiku. Cha msingi mzee, fanyeni mnapojua nyinyi, mje kufanya shughuli iishe. Mimi niko tayari kusimamia mwanzo mpaka mwisho.
Wewe kama nani?
Kaka yake.
Asi umekuwa?
Ndio mjomba, nimekuwa. Wewe ndio umenifanya nikue kwa maamuzi yako haya kurupuka.
Haina haja ya kugombana. Kwani wewe huyu mtoto una mpango naye gani?
Wewe unavyofikiri mimi na mpango naye gani?
Sijui. Labda unataka kula matunda ya mti uliopanda.
Limba limba umeshaanza kunitukana eh? Na kuomba uondoke.
Kiurahisi rahisi hivyo.
Ondoka nyumbani kwangu.